بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 16 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka wa 1445، katika silsila ya durus za sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kikao kilichopita tulizungumzia ishtidadu idha'i Quraish lin-nabii sallallahu alaihi wasallam baada wafati ammihi Abi Talib, kuzidi sana udhia wa Makuraish kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada tu alipofariki ammi yake Abu Talib, sababu walikuwa hawamfikii Mtume sallallahu alaihi wasallam kuudhia kwa kumheshimu Abu Talib. Alikuwa mtu mzima tena katika dini yao ya ushirikina, wao wakawa kwa heshima yao kwa Abu Talib hawamfikii Mtume sallallahu alaihi wasallam na udhia yote, na hata ikiwa kuna udhia basi si kama ilivyokuwa baada ya kufariki. Ule udhia ulipokithiri na kuzidi, na si kwake yeye peke yake, bali pia kwa masahaba wake, na katika wale ambao walipata dhiki na udhia Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardhahu, mpaka ikampelekea kumtaka idhni Mtume sallallahu alaihi wasallam ili na yeye pia afanye hijra aelekee al-Habasha. Kwa Abu Bakr as-Siddiq akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kupata dhiki kwa ule udhia anaopata na watu wa Makka, akaona kuwa Makuraish hata Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakumwacha katika kumfikishia udhia. Fasta'dhana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi alhijrati fa'adhina lahu. Abu Bakr as-Siddiq akamuomba idhni Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa mji wa Makka haumweki tena, ataondoka na kwenda Habasha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa idhni. Tukio hili limepokewa na Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala. روى الإمام البخاري في صحيحه عن عائشة رضي الله عنها قالت: لم أعقل أبوي إلا وهما يدينان الدين. عائشة رضي الله عنها asema mimi sikujifahamu na kuwafahamu wazazi wangu, bimaana kutoka nizaliwe nikiwa najielewa niliwakuta wazazi wangu, yani baba yake Abu Bakr as-Siddiq na mama yake Umm Ruman, niliwakuta wakiwa katika Uislamu, kuonyesha kuwa baba yake ambaye ni Abu Bakr as-Siddiq na mama yake Umm Ruman walikuwa ni katika watu wa mwanzo kabisa kusilimu. Kwa Aisha radhiallahu anha, akizaliwa akikuwa hawakuta tayari wazazi wake wako katika Uislamu. Walam yamurra alaina yawmun Illa yatina fihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tarafay an-nahari bukratan wa ashiya. Aisha asema na haikupita siku isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitupitia nyumbani mida ya mwanzo wa mchana na jioni. Kila siku alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam lazima apitie kwa sahaba wake wa karibu zaidi Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardha nyumbani kwake mida ya asubuhi na jioni. Falamma ibtuliya almuslimun, Aisha asema walipopata mtihani, walipoonjwa Waislamu, kharaja Abu Bakr muhajiran nahwa ardi al-Habasha. Abu Bakr as-Siddiq alitoka kufanya hijra kuelekea Habasha. Kwa hapa kataja kwa kifupi, lakini aliomba idhni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akampa idhni ya kufanya hijra. Hatta yarhamukallah, hatta idha balagha barka al-Ghimadi. Barka al-Ghimad ni sehemu ya njia ya kuelekea Yaman. Abu Bakr as-Siddiq alipofika njiani kuelekea, laqiyahu Ibn ad-Dughunna. Kuna bwana mmoja mashuhuri ajulikana kwa jina hili Ibn ad-Dughunna, wa huwa sayyidul qarra. Na huyu bwana alikuwa ndiyo bwana mheshimiwa wa kabila hili Bani al-Hun. Akakutana na Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardhah. Na Ibn ad-Dughunna, hadha ar-rajul yudhrabu lahu al-mathal fi quwwati ar-rami, alikuwa pigiwa mfano katika namna alivyokuwa na shabaha katika kurusha mishale. Kipiga mishale Makuraish wote wamtambua huyu bwana, maarufu, ajulikana, ni mkubwa wa kabila lake. Akutana njiani na Abu Bakr as-Siddiq yutoka. Faqala aina turidu ya Aba Bakr, waelekea wapi, wataka kwenda wapi Abu Bakr? Faqala Abu Bakr akhrajani qaumi fauridu an asiha fil ardi wa a'budu rabbi. Akhrajani qaumi ay tasabbabu fi ikhraji, watu wangu wamenitia dhiki mpaka wakasababisha mimi nikaondoka Makka. Hivi natembea katika ardhi ya Allah iliyokunjufu ili nimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Ibn ad-Dughunna fa inna mithlaka ya Aba Bakr la yakhruj wa la yukhraj. Huyu bwana akamwambia, mtu kama wewe Abu Bakr sio sawa kutoka wala kufukuzwa katika mji wake. Wewe uwe wafukuzwa haiwezekani. Innaka taksibu al-ma'dum. Na hapa angalia vizuri hizi sifa ambazo apewa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu na huyu bwana zimefanana na zile sifa ambazo Khadija radhiyallahu anha amemsifu nazo nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sababu Khadija pale alipoanziwa kuletewa wahi Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingiwa na hofu mpaka akasema laqad khashitu ala nafsi, nimejiogopea sana nafsi yangu isije nikauawa, naingiwa na hofu. Khadija akamwambia kalla wallahi la yukhzika Allahu abada. Kisha akamwambia innaka latasilu arrahim wa tahmilu alkal Wa taksibu al-ma'dum. Hizi sifa hizi ndio hizo hizo Ibn ad-Dughunna amsifu nazo nani? Abu Bakr as-Siddiq. Wala hajamsikia Khadija radhiallahu anha akimsifu nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini akamsifu nazo Abu Bakr as-Siddiq. Na hii yaonyesha fadhila ya Abu Bakr as-Siddiq kubwa, na kuwa alikuwa akimuiga sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa akaanza kumsifu Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu arda kwa kumwambia innaka taksibu al-ma'dum. Na maana ya taksibu al-ma'dum tulieleza kwa mwanzo, tutarejelea, ay tu'ti an-nas ma la yajidunahu 'inda ghayrika min nafa'is al-fawaidi, kama alivyoeleza Imam an-Nawawi. Bimaana wewe wawapa watu kile ambacho hawakipati kwa mtu yoyote mwingine katika faida na tabia njema wa makarim al-akhlaq. Au pia maana nyingine al-Imam an-Nawawi yasema tuksibu al-mal al-azim alladhi ya'jizu anhu ghayruka, wewe ni mwenye kuchuma mali mingi ambayo mwingine hawezi kufanya kama wewe. Kisha thumma tajud bihi fi wujuhi alkhairi wa abwab almakarim, kisha unapokusanya ile mali huitoa katika njia za khairi na kuwasaidia watu. Akamsifu na sifa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Innaka taksibu al-ma'dum wa tasilu ar-rahim, na wewe waunganisha kizazi. Kisha akamsifu na sifa nyingine pia ambayo amesifiwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa tahmilu al-kal, wa tahmilu al-kal. Na hii al-kal kama vile katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa kallun ala mawla. يدخل في حمل الكل الإنفاق على الضعيف واليتيم والعيال وغير ذلك. Kwa Bakr as-Siddiq alikuwa akitoa mali yake kwa ajili ya kuwasaidia mayatima, watu madhaifu, watu wake wa nyumbani wa hakadha. Wataqri dhaif, na wewe pia huwakirimu wageni. Watu'inu ala nawaibil haqi, na akamsifu pia kuwa wewe husaidia katika mambo mazito yanayowapata watu, sababu naiba kad takunu fi alkhair wa kad takunu fi shar. Akamsifu hivi Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu arda, kisha akamwambia fa ana laka jarun, rudi Makka, mimi niko tayari uwe chini ya himaya yangu, hakuna mtu atakayekuudhi ukirudi Makka. Rudi Makka, usiondoke. Aisha endelea kusema kwa yule bwana alimwambia irji wa'bud rabbaka bibaladika, rudi umwabudu Mola wako pale pale kwenye sehemu yako, nchi yako Makka. Farajaa Abu Bakr as-Siddiq akarudi. Wartahala ma'ahu ibn ad-Dughunna, huyu bwana akarudi naye, maana yeye pia alikuwa yuenda Makka, akarudi pamoja naye Makka. Fatafa ibn ad-Dughunna ashiyatan fi ashraf Quraish, huyu bwana akazunguka kwa wale wakubwa wa Makuraishi mmoja mmoja. Faqala lahu, kawaambia inna Aba Bakrin la yakhruju mithluhu wa la yukhraju, mfano wa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu arda, hatoki mfano wake huyu katika sehemu anaoishi. Ni makosa yeye kuondoka na nyinyi mumwacha, wala hatolewi mfano wake kutoka katika nchi yake. Bimaana hatoki kwa khiari yake na wala hatolewi. Kwa nini? Kwa sababu manufaa yake ni makubwa sana kwa watu wa Makka. Akawarejelea yale maneno alimwambia Abu Bakr as-Siddiq, atukhrijuna rajulan yaksibu al-ma'dum wa yasilu ar-rahim wa yahmilu al-kal Wa yaqri ad-dhayf wa yu'inu ala nawaib al-haqqi. Mtamtoa mtu aliye na sifa hizi tulizozitaja hizi. Na hapa kuna faida ameitaja al-Hafidh Ibn Hajar katika al-Fath, akasema hivi: wastanbata ba'd al-Malikiyya min hadha anna man kanat fihi manfa'atun muta'addiyah la yumakkanu min al-intiqali 'an al-baladi ila ghayrihi bighayri daruratin rajiha. Wakatoa faida al-Malikiyya kuwa mtu yoyote ambaye manufaa yake ni yenye kuenea kwa watu, basi asimakinishwe kugura kutoka katika ile sehemu aliyoko kwenda kwingine isipokuwa kwa dharura. Si umeelewa? Kwa mfano, talib ilm, mwanafunzi, ile sehemu anaoishi awasomesha watu, watu wafaidika, yeye ndiyo khatibu wa Ijumaa mfano, ndio imamu wa msikiti wao katika ile sehemu yao wanaoishi. Kwa hiyo watu wakawa pale mjini anakoishi wafaidika na yeye sana. Kisha aseme tu ghafla, mimi bwana nagura, nenda zangu nchi nyingine mfano. Kama huyu watakikana Waislamu wamzuie kuwa wewe bakia hapa, kwa sababu manfaa yako ni makubwa zaidi wewe kubakia hapa, ila ikitokea dharura ambayo haiwezi kuepukika. Katika hali kama ile ndio ataondoka kutoka katika ile sehemu aliyoko. Lakini asli yake ni kuwa mtu akiwa ana sifa kama hii, kuwa manufaa yake ni yenye kuwaenea watu, basi ni wakubakia pale pale aliko, si wa kuondolewa. Sababu akiondoka kuna manufaa mingi sana ambayo watu watayakosa katika sehemu ile. Na wewe mwenyewe ambaye wajua kuwa manufaa yako ni yenye kuenea, na hii si katika talab al-ilm peke yake, yaingia ndani yake kuna mtu ambaye ana uwezo wa kimali katika sehemu aliyoko, yeye ndo anawasaidia jamaa zake wakati wa shida, asimamie mayatima, si wa kuondoka katika ule mji ghafla, kwa sababu watu wafaidika kutoka maana yeye. Sasa kama huyu ni wa kubakia pale na watu kumnasihi kubakia, isipokuwa kukiwa na dharura ambayo haiwezi kuepukika, katika hali kama hii ndio ataondoka. Huyu bwana alipoambia Makuraish maneno hayo, falam tukadhib Quraish bijiwari ibn Dughunna, Makuraish hawakurudisha ile himaya ya Ibn Dughunna kwa Abu Bakr as-Siddiq, kwa sababu walikuwa wakimheshimu, wakakubali. Waqalu li Ibn Dughunna, lakini wakampa sharti, mur Aba Bakr falyabud rabbahu fi darihi falyusalli fiha waliyaqra ma shaa. Kwa sharti bwana, muamrishe Abu Bakar awe atamwabudu Mola wake ndani ya nyumba yake, kule ndani kule aswali, asome Qur'an anavyotaka, hakuna mtu atamgusa. Lakini wapi? Ndani ya nyumba yake, asitoke nje. Wala yu'dhina bidhalika, asituudhi sisi kwa kuja nje huku na kuja kuswali na kusoma Qur'ani. Wala yasta'lin bihi, wala asiwe ni mwenye kuisoma Qur'ani wazi mpaka watu wakaisikia, asitangaze bwana. Na hili ni jambo ambalo lipo kwa kila mtu wa batil. Lau kama wao wangelikuwa katika haki, ni kitu gani cha watia wao hofu kuwa Qur'ani isomwe ama aswali? Kuswali tu, hajasema kitu, aswali tu mbele za watu, hawataki. Wajaribu kila namna kuifinya ile sauti ya haki isisikike kabisa, watu wasisikie Qur'an wala wasimuone Abu Bakr Siddiq akiswali, kwa sababu kwa kitendo chake hiki tu peke yake tayari ni kama da'wa awalingania watu. Wasema Makuraish, fa inna nakhsha an yaftina nisaana wa abnaana, sisi tuogopa bwana atawafitini wanawake zetu na watoto wetu. Yani wao wakichukulia kuwa wanawake ni laini kusilimu na kufuata ile haki, Na watoto pia ni hivyo, na mara nyingi huwa namna hiyo. Waona upande wa akina mama, sauti ya haki ikiweza kufika, wao ni wepesi zaidi na wana uchangamfu zaidi katika kuikubali haki na kuifuata. Na huu ushahidi utauona kwenye darasa zinazosomeshwa za akina mama, utakuta wako wengi. Na watu wa batil pia hufanya istighlal hii, wakatumia njia hii, ukawapata mashallah wanawake wana istijaba ya haraka katika kukubali lile jambo. Kwa hiyo wakawa na hofu na hiyo. Na hili ni jambo ambalo liko kila wakati, hata katika asri hii tunaoishi. Sema tu mara nyingi akina mama hawafikiwi na ile haki au na ile ilmu, lakini lau kama wangelikuwa wafikiwa, basi wangelikuwa wengi sana wafuata sunna nao katika haki, wengi sana, sio kama wanaume. Haswa akiwa yule mwanamume ashakuwa mtu mzima, ni ngumu sana kumbadilisha, ngumu sana. Si kwa sababu haioni ni haki ile, la, basi tu kule kuzoea yale mazoea alizoea, basi atakabaki vile vile. Waweza kumwona mtu mpaka anyoshiwa vidole aitwa shekhe, akwambia hawa mawahabi hawa wamekuja hapa kutuondolea mambo tuliyowarithi nayo wazee wetu, tulioachiwa na wazee wetu, wataka kuja kuondoa mambo yetu hao. Karibuni mtakuja kusikia hakufanyi tena maulidi, hakufanyi tena kadha, zile bid'a wanazozifanya. Si kuwa ni dini, wameachiwa na wazee wao. Wasema tumeachiwa na wazee wetu, wameachiwa na babu zao na walimu wao, wameachiwa. Si kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewaachia, kwa sababu hakuna ya mambo. Kwa ni ngumu sana, lakini vijana sahali tu kuifuata haki, kwa sababu bado hawajakomaa katika batili. Na ndio maana utasikia katika Qur'an, kwa mfano katika suratul Kahf, wale vijana innahum fityatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda. Ni vijana bwana, na vijana wakisimamia haki, wakishikamana haki, wasimama nayo kisawasawa. Na mfano mzuri unao katika Ashabul Kahf, mpaka ikafikia kukimbia na kuondoka pale mali waliko kwenda pangoni kule, kwa sababu ya kukimbia kwa ajili ya haki. Ibrahim alayhi salatu wassalam alipowalingania watu wake katika tauhid na kuacha kuabudu masanamu, alipoyavunja yale masanamu, jamaa zake wakawa waulizana, nani aliyefanya jambo hili? Qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, tumemsikia kijana akiwataja vibaya hawa, jina lake aitwa Ibrahim. Vijana ndio walioinusuru dini ya Allah ukirudi katika tarehe, sababu wao ndio watakaosimama, bado wana nguvu zao katika kuieneza dini ya Allah. Na ndio ukaona kufar katika sehemu wanazozilenga zaidi ni vijana, ili kuwatoa katika njia sawa. Na hapo tuweza kusema wamefaulu kwa kiasi kikubwa sana. Na wewe tizama katika uwanja, uangalie vijana ndugu zetu wa Kiislamu ni wangapi ambao wajishughulisha katika kuisoma dini yao, ukipima na wale ambao hawajishughulishi. Ile nisba ni kubwa sana ya vijana wetu ambao hawana habari na kuisoma dini yao. Mtu habari hana, bali waweza kumuona kijana wa Kiislamu afanye istihzaa haswa na wale wenzake wanaosoma dini. Kwa hivyo Makuraish wakaweka sharti kwa Ibn Dughunna kuwa sisi tumekubali himaya yako kwa Abu Bakr as-Siddiq kwa sharti ibada zake ndani huko, tutaki kumsikia hapa.
Hivi ndivyo wanavyokuwa watu wa batil. Faqala dhalika Ibn ad-Dughunna li Abi Bakr. Ibn ad-Dughunna aliposikia sharti hili akaenda kumweleza Abu Bakr Siddiq kuwa wewe uko chini ya himaya yangu, lakini sharti lao ni moja, mbili, tatu. Falabitha Abu Bakr lidhalika ya'budu rabbahu fi darihi. Abu Bakr akakaa kipindi amwabudu Mola wake ndani ya nyumba yake. Wala yasta'linu bisalatihi wala yaqra'u fi ghairi darihi, wala hakuwa akitangaza swala yake bimaana akiswali mbele za watu wala kusoma Qur'an mbele za watu. Thumma bada li Abi Bakr fabtana masjidan bifina'i darihi wa kana yusalli fihi. Kisha Abu Bakr Siddiq ikamjia yeye rai tofauti na ile, akaonelea radhiallahu anhu aweke sehemu mbele ya ua la nyumba yake ya kufanyia ibada nje ya nyumba, lakini pale pale kwake nje ya nyumba pale aswali nasome Qur'an. Kwa hivyo akawa yuswali pale, wa yaqra'u al-Qur'an fayanqadhifu alayhi nisa'u al-mushrikina wa abna'uhum. Akianza kusoma Qur'an Abu Bakr Siddiq, wale walikuwa ni Waarabu, Arabun aqhah, si Waarabu wa sasa aweza kusoma Qur'an yeye mwenyewe hata haelewi yasoma nini. Kweli zile nchi za Kiarabu mnazoona kuna watu ile Qur'an yasomwa hawaelewi yasomwa nini kabisa, katika awamu hajui hata somo nini. Sasa hao walikuwa wakielewa Kiarabu, waelewa yale maneno yanayosomwa pale, ikawa wamiminika wanawake kwa watoto kuzunguka pale kuja kufanya nini? Kusikiliza yale maneno yanayosomwa na Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Wahum ya'jabuna minhu yanzuruna ilayhi, washangazwa wapendezwa na ile hali anaokuwa nao Abu Bakr Siddiq huku wamtizama. Wakana Abu Bakr rajulan bakkaan. Aisha asema akimweleza baba yake, wakana Abu Bakr rajulan bakkaan la yamliku aynayhi idha qaraa alquran. Abu Bakr Siddiq alikuwa ni mtu alia sana, hawezi kumiliki macho yake anapoisoma Qur'an. Akiisoma tu Qur'an aathirika pale pale, ana khushu' sana radhiyallahu anhu warda. Anapoisoma Qur'ani tu hulia, na hili jambo aliendelea nalo mpaka akiwa Madina, na ndio mojawapo wa zile asbabu alikuwa Aisha radhiallahu anha hataki babake awe ataswalisha abebe majukumu pale, akawa mwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Abu Bakr ni mtu yualia, idha qaraa la yakadu yusma, akisoma Qur'an akaribia kutosikilika asoma nini kwa namna alivyokuwa akilia kwa khushu' radhiallahu anhu arda. Faafza'a dhalika ashrafa Quraish min almushrikin, hili jambo la wanawake kumzunguka na watoto likawatia hofu sana Makuraish, kuwa yaweza kuwa sababu ya wao kusilimu. Faarsalu ila ibn ad-Dughunna faqadima alayhi, wakamwita huyu Ibn ad-Dughunna ambaye yeye ndiye alikuwa Abu Bakr Siddiq yuko chini ya himaya yake, wakamwita. Faqalu, wakamwambia, inna kunna ajarna Aba Bakr bijiwarika ala an ya'buda rabbahu fi darihi faqad jawaza dhalika fabtana masjidan bifana'i darihi fa'alana bis-salati wal-qira'ati fihi. Sisi tulikubali himaya yako Abu Bakr Siddiq, lakini tulikupa sharti kuwa amwabudu Mola wake ndani ya nyumba yake. Yule bwana amepita akajenga sehemu ya ibada, msikiti mbele ya nyumba yake, na akatangaza swala yake, asoma Qur'ani kwa sauti. Wa inna qad khashina an yaftina nisaana wa abnaana fanhahu, na sisi tuogopea, tuchelea huyu bwana atawafitini wanawake wetu na watoto wetu, mkataze, nenda kamkataze. Fa in ahabba an yaktasira ala an ya'buda rabbahu fi darihi fa'ala, Wa in aba illa an yu'lina bidhalika fasalhu an yarudda ilayka dhimmatak. Ikiwa Abu Bakr as-Siddiq atakubali kubaki kumwabudu Mola wake ndani ya nyumba yake, asome kule kule ndani, basi hakuna neno, aendelee. La sivyo basi akurudishie mwenyewe himaya yako. Fa inna qad karihna an nukhfiraka walasna muqirrina li Abi Bakr al-isti'lan. Sisi tuogopea kuvunja himaya yako juu ya Bakr as-Siddiq, sababu akifanya hivyo atakuwa amemdharau na kumuonyesha kuwa wewe huwezi kufanya chochote. Hatutaki kufanya hivyo, na sisi hatuko radhi na kile anachokifanya Abu Bakr as-Siddiq. Qalat Aisha radhiyallahu anha asema, faata ibn ad-Dughunna ila Abi Bakr, huyu bwana akaja kwa Abu Bakr as-Siddiq, faqala qad alimta alladhi aqadtu laka alayhi فإما أن تقتصر على ذلك وإما أن ترجع إلي ذمتي فإني لا أحب أن تسمع العرب أني أخفرت في رجل عقدت له. Kamwambia Abu Bakr as-Siddiq, wewe wajua kile tulichokubaliana baina yangu mimi na wewe, basi imma ubakie vile vile, imana ubakie ndani ya nyumba yako, muabudu Mola wako ndani ya nyumba, au uniregeshee mwenyewe himaya yangu, dhima yangu, uniambie kuwa basi mimi siko chini yako. Mimi sipendelei wasikie Waarabu, kwa sababu hiyo ni katika kumdharau yeye, kuwa Makuraish walivunja himaya yangu ya mtu ambaye yuko chini yangu. Sitaki watu waseme hivyo. Kwa hivyo ikiwa huwezi, niambie mimi niivunje mwenyewe, kisha wewe ujiangalie mwenyewe, mimi simo. فقال أبو بكر رضي الله عنه فإني أرد إليك جوارك وأرضى بجوار الله عز وجل. Nakurejeshia mwenyewe bwana himaya yako, nakurejeshia mwenyewe, atanilinda Allah subhanahu wa ta'ala, mimi niwache, lakini sitoacha hili jambo. Kwa hiyo Bakr Siddiq akaendelea kufanya ibada zake kwa namna hii. Sasa hapa kukatokea tukio. Lamma izdadat wat'atu Quraish ala an-nabi sallallahu alayhi wasallam واشتد أذاهم له بعد أن صار وحيدا بلا نصير يحميه ويؤويه من الناس. Maudhiko ya Makuraish yalipozidi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, udhia wao ukawa ni mwingi baada ya kuwa amebakia peke yake, hana mtu wa kumnusuru na kumhami kutokamana na watu. Walamma zahidat Quraish fi al-Islam, na Makuraish walikuwa hawautaki Uislamu, hawana haja nao. Raa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anna ad-da'wata fi Quraish lam ta'ud mujdiya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona hii da'wa ninayoifanya kwa Makuraish haiwafai tena, hawana haja, hawataki. وبدأ يفكر بالخروج من مكة إلى بلد آخر لعله يجد فيه نصيرا وقبولا واستجابة لما جاء به من الله عز وجل. Mtume صلى الله عليه وسلم akaanza kufikiria kutoka Makka aende katika sehemu nyingine, huenda akapata mwenye kumnusuru na kuikubali da'wa yake na kuitikia wito wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fakharaja Rasulullah ila at-Taif, na hapa ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka Makka kuelekea wapi? Taif. Taif ni sehemu ambayo umbali wake baina yake na Makka ni takriban kilomita 80. Sikiza vizuri, kilomita 80 ni kama Mombasa na wapi? Ha? Yafika na Malindi zaidi. Malindi yapita 100, sio? Sema Kilifi, sio? Ama mbele tena kidogo. Tuchukulie Kilifi mbele tena kidogo. Kilomita 80. Kilifi ni 60, sio? Mbele. Kiufupi kilomita 80 baina ya Makka na Taif.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka kuelekea Taif, yaltamisu nusratahum walman'ata bihim min qaumihi, atafuta nusra yao, wampe nusra na wamhami kutoka na Quraysh. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alielekea At-Taif, imma ni kwa sababu ndiyo markaz au center ya pili katika nguvu na ule utawala katika sehemu ya Hijaz baada ya Makka, baada ya Maqureish ni wao watu wa Taif, Thaqif. Au lianna akhwalahu min bani Thaqif min jihati Halima as-Sa'diyya, au kwa sababu wajomba zake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa huyu mama yake wa kumnyonyesha watokea wapi? Taif. Faraa an yakhruja ila Taif yaltamisu min Thaqif an-nasra wal-man'ata lahu min qaumi. Kwa hiyo ikambainikia yeye kwenda zake Taif kutafuta nusra kutoka kwao, na huenda wakamuhami kutokamana na Makuraish. Wakana yarju an yahdiyahum Allah ta'ala fayastajibu lida'watihi, na kadhalika alikuwa atarajia kuwa Allah atawaongoza wakubali da'wa yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka. Kitu cha ajabu katika tarehe, annahu sallallahu alaihi wasallam qata'aha wa ma'ahu maulahu Zaid ibn Haritha mashiyan ala al-aqdam dhahiban wa rujuan. Akatoka Makka kwa miguu bwana, nimetaja kusudi ni Mombasa mpaka wapi? Akatoka kwa kutembea kwa miguu kilomita 80 kwenda na kurudi kwa miguu. Mtu hapa aweza kuambia nenda dawa, panda matatu wa mpaka Magongo, akamwambia mbali kweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam atoka enda dawa kilomita 80 kwa miguu kwenda na kurudi, aenda kwa miguu. Sisi leo tuna neema, tuna raha, watoka waingia kwenye gari bwana. Na bado kuna baadhi ya ndugu zetu bado waona uvivu kwenda sehemu kama hizi kufikisha dawa. Na kilomita ngapi basi, pengine hazifiki hata kilomita 50. Watu wamekwenda kwa miguu bwana kwenda kufanya dawa. Kwa hiyo akatoka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda Taif kwa miguu, aenda kuwalingania watu wa Taif katika Uislamu. Muda umesonga, insha Allah taala kikao kitakachokuja tutaeleza alivyofika kule Taif, kulijiri nini. Je, ni kweli alipata wenye kumnusuru au kuikubali da'wa yake? Hayo tutakuja kueleza insha Allah katika kikao kitakachokuja. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.